Naam, wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Naam, bwana huyu bwana mdogo wa klabu ya Simba Babacar Salum kutoka kule visiwani Zanzibar kwenye visiwa vya Karafuu ameweza kuweka rekodi kubwa sana au kubwa mno katika karia yake ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania na kule Zanzibar. Ni rekodi gani hiyo ambaye ameiweka huyu kijana mdogo kabisa kutoka Zanzibar? Ni ambaye hii rekodi yeye nadhani ndio mchezaji wa kwanza ameweza kuiweka akitokea kule Zanzibar. Hamna mchezaji wowote ambaye hadi sasa hivi ameweza kuweka hiyo rekodi. Yeye Babacar Salum ndiyo ameweza kuiweka hiyo rekodi ya kwanza kabisa mchezaji kutoka Zanzibar kuja Tanzania bara. Rekodi yake ya kwanza, mechi yake ya kwanza akicheza dhidi ya Simba au akiitumikia klabu yake mpya ya Simba, mechi yake ya kwanza akiitumikia klabu yake mpya ya Simba ambayo ilichezwa kule Zanzibar, mechi ya kwanza, na alitokea sabu, yani alitokea benchi, aliweza kushinda goli lake la kwanza, yani aliweza kufunga goli lake la kwanza kwenye mechi ya kwanza na alitokea sabu. Hiyo ni historia ambaye hamna mchezaji wowote wa Zanzibar aliyotoka Zanzibar kuja kucheza ligi ya Tanzania bara au kucheza nje ya Zanzibar ambaye ameweza kufanya hicho kitu kwa mechi ya kwanza. Huu ukiangalia mechi ya kwanza alafu anatokea sabu na anashinda goli. Hiyo ni rekodi ambayo kubwa sana ameiweka huyu kijana Babacar Salum. Yaani mechi ya kwanza anaitumikia Simba kule Zanzibar, na mechi ya kwanza hiyo hiyo anapata goli lake la kwanza akiwa Zanzibar. Lakini pia rekodi nyingine ambayo huyu kijana amekuja kuiweka, mechi yake ya pili kucheza au mechi ya tatu kucheza, no, mechi ya tatu kucheza akiwa na klabu ya Simba, ambaye pia ni mechi ya kwanza kucheza akiwa na Simba huku Tanzania bara. Yaani mechi ya kwanza akiitumikia Simba akiwa Tanzania bara, pia ametokea benchi na ameweza kushinda goli. Ni namna gani ambao ameonyesha ana wastani mzuri na ana uwezo mkubwa wa kuweza kufunga. Yaani mechi ya kwanza akiitumikia Simba akicheza Zanzibar ameweza kushinda goli, na mechi ya kwanza akicheza Tanzania bara akiitumikia klabu hiyo hiyo ya Simba, mechi yake ya kwanza akiicheza Tanzania bara pia ameweza kushinda goli. Hiyo ni rekodi kubwa sana ambayo amejiwekea huyu kijana. Hamna mchezaji wowote kutoka Zanzibar ambaye ameiweka hiyo rekodi. Hamna. Au unaweza kusema Tanzania hii hamna mchezaji ambaye ameifikia hiyo rekodi ya kuweka kwamba mechi ya kwanza akiwa Zanzibar akiitumikia klabu mpya alishinda, na mechi ya kwanza akiitumikia klabu hiyo hiyo katika Tanzania bara pia anashinda. Hizo zote kumbuka, anatokea benchi, haanzi kidakika ya kwanza, hapana, anatokea bench na anaweza kufanya kitu kama hicho. Ina maana inamaanisha kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuja kuwa challenge hawa wachezaji wakubwa, hawa wachezaji wenye majina makubwa na kuweza kupata nafasi, kwa sababu kama ana uwezo wa kupewa muda mchache na akaweza kufanya kitu, basi huyu mchezaji ana uwezo wa kupewa nafasi kila mechi akapata dakika 5, 10, 15, 20, hatimaye akawa mmoja kati ya miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa sababu ili uweze kuwa katika kikosi cha kwanza cha Simba, unapopewa nafasi ya dakika 5, basi itumie ipasavyo. Onyesha kitu kwamba una kitu cha special ili uweze kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Na huyu kijana anaonekana ana kitu cha special zaidi na ana kitu maalum anakuja kuwaonyesha wana Simba. Na nawahakikishia huyu mchezaji ataingia kikosi cha kwanza cha timu ya Simba Sports Club. E bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema. Thanks.